Kweli wanajivunia vigari vyao, wanajivunia tunyumba twao, hawajui tunaye mfalme wa falme. Wakati vijumba vyao vinaisha fashion, sisi majumba ya kwetu yanainuka. Unajua watu hawajamjua Mungu akibadilika. Mungu akiamua, wewe maskini, hata kama una elimu, Mungu akiamua unaweza kuwa na magorofa Kariakoo, wengine hawana hata waliosoma. Watu walienda kutawala, unajua wanaangalia hili neno, walienda kwenye nchi iliyokuwa na Waiti, Wayebusi, tungesema pale kaeneo Kaposta, Masaki kale, sio unanielewa? Kulikuwa ni majitu makubwa yenye heshima, yenye uwezo, sio unanielewa? Yaani Mungu akawatoa watu, kwa mfano pale Masaki wote wanaambiwa Masaki wote na Posta wote mnaondolewa. Wanatoka watu Gospel Holiness wanaenda kujitwalia pale. Kwa hiyo wanachomolewa wote na Mungu, halafu ndo unaanza kumiliki. Kwa sababu vyote vyoko duniani mali ya Bwana, sio mali ya mwanadamu. Ndio maana mwanadamu akifa hachukui chochote, anaondoka na suti tu peke yake. Naongea na watu hapa. Kuna watu mko hapa lakini majengo yenu yako Masaki. Mungu akiamua siku moja utakabidhiwa majengo yako. Sio kama naongea na watu hapa. Kuna watu hapa hamjasoma, mtakiwa mfanikiwe kwa sababu ya elimu, lakini shetani akazuia usisome ili usiyapate yale mafanikio. Lakini yuko Mungu aliyempeleka Yusufu akamtoa kwenye, akamletea ndoto, akamwambia utakuwa mkuu sana. Yusufu akahangaika na ndoto, mara akatupwa kwenye shimo, mara ndugu zake wakamkataa. Kuna watu wamekataliwa na ndugu, usiogope, usiwategemee ndugu, yuko Mungu tu wa pekee ambaye ana uwezo kuliko ndugu. Maanake ndugu wanaweza kugeuka wakakuua, wakakutumia majini, wakaona na nyota yako wakaichukua wafanye wao biashara, wewe uteseke. Sio kama unanielewa? Lakini Mungu anachofanya, wewe kamata ndoto yako, kaa kwenye mikono ya Mungu, Mungu atasimama na wewe. Haijalishi uko gerezani, haijalishi uko jela, haijalishi uko kwenye mateso gani. Yusufu alihangaika akawekwa na jela ili kwamba apoteze ule ukuu, lakini Mungu wa ajabu alinyosha mkono wake akawa na Yusufu gerezani. Yusufu anatoka gerezani, anazungumza juu ya ndoto aliyoota mfalme. Mfalme akasema, tupate wapi mtu kama huyu? Kutoka gerezani mpaka ikulu. Hajasoma kawa waziri mkuu. Sio kama naongea na watu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mkono wa Mungu wenye uwezo. Yaani anaweza akakuchomoa kwenye umaskini ukatajirika. Anaweza kuchomoa kwenye magonjwa ukawa mzima. Anaweza kuchomoa kwenye tabu ukawa mtu wa tofauti. Si kama anaongea na watu na muelewa Mungu. Mkono wake una nguvu, hakuna anayeweza kuuzuia. Kuna neno moja Mungu alizungumza, duniani mahali pa kuweka miguu, halafu mbinguni mahali pa kuweka kichwa. Nikaangalia ule urefu wa Mungu. Halo? Yaani duniani ameweka nini? Miguu. Halafu mbinguni ameweka nini? Kichwa. Hebu waulize wanasayansi, kutoka hapa kwenda kwenye jua au kwenye mwezi ni maili ngapi? Waulize. Lakini Mungu yeye kasimama hivi, mbingu hizi hapa, kichwa kiko mbinguni, miguu tunayo hapa. Kwa hiyo hapa tulipo tuko miguuni pa Bwana. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Mkono wake haujapungua. Anasema mkono wangu haujapungua kuokoa. Mkono wake haujapungua kukubariki. Mkono wake haujapungua kukuponya. Leo mkono wake utakuponya kama utauamini. Nguvu za Mungu ziko pale pale. Hebu twende Isaya 59. Some maandiko hapa. Isaya 59 mstari wa kwanza. Alafu nataka mapema mapema hapa tuone mkono wa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naongea na watu wenye imani hapa. Naongea na watu wenye imani hapa. Mungu huwapenda sana watu wenye imani. Ndio maana Yesu akasema imani yako imekuponya. Halo.
Amen.
Angalia Isaya 59 mstari wa kwanza. Neno hili huwa linanitia faraja sana. Na wewe likupe faraja leo.
Amen.
Isaya 59 mstari wa kwanza. Tusome pamoja kwa sauti. Sema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa.